Hongereni sana. Mechi ilikuwa ngumu, lakini tumepata tulichostahili. Hamna mechi itakayokuwa rahisi. Kwa sababu leo nimeangalia hata Burkina Faso walivyocheza mechi ya kwanza na sisi ni tofauti. Kwa hiyo tujue hamna mechi itakayokuwa rahisi. Lakini kama tulivyozungumza kwamba hiki kizazi kimejaliwa na hiki kizazi kimeamua.
Inshallah. Naam.
Na mimi niwaambie wenyewe, mnajua katika vizazi vyote vilivyopita hamna waliocheza mechi nyingi za mashindano kama nyinyi. Uongo?
Sahihi.
Captain, mechi nyingi. Kwa hiyo haya tunasema tunaweka historia. Tunawapongeza kwa kilichofanyika, mmeheshimisha Tanzania, Watanzania sasa wamefurahi. Kwa hiyo tunasubiri yanayokuja mbele.
Wachezaji hongereni sana. Taifa Stars oye!
Oye.
Juzi nilikuwa nimekuja na vijisenti kidogo. Lakini leo nahisi mwalimu alishawaambia kwamba nikajaribu kutafuta na niliwaahidi kwamba nitazungumza na wenzangu, kwa hiyo tumekuja na milioni 25. Na Mungu akijalia, hii nimesema nimeanza kuzitafuta, inshallah tukicheza mechi zinazobakia baada ya 25 au itakuwa 40 au zitakuwa 50.
Taifa Stars oye!
Oye.
Hongereni sana kwa mchezo mzuri sana wa leo, na kama ambavyo tuliahidi siku iliyopita kwenye mechi ya kwanza, tulisema tutachangia milioni 20 kutoka pale ambapo Mheshimiwa Rais naye amekuwa akiwabeba nyakati zote. Kwa hiyo na sisi tumekuja na milioni 20 ili tuweze kuikabidhi hapa. Hii milioni 5, hii tena 5, hii 5, alafu hii na yenyewe nafikiri ni 5.
5. 6. Kwa jumla 20. Makofi mengi kwa mkuu wa mkoa.
Kwa hiyo ndugu zangu, nataka tu niwaahidi jambo jingine kwamba sisi tutaendelea kuungana na Mheshimiwa Rais katika juhudi kubwa sana za kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki katika heshima ya kimichezo, lakini na wakati ujao tutahamasisha sana wenzetu ili tuweze kujaa zaidi kwenye uwanja, kutoa hamasa, tuweze kuwashangilieni ili tuweze kupata ushindi mkubwa.
Tutakupiga. Shika kwanza hapa wakati unaongea.
Inshallah.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi tunachokifanya hapa ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa moyo wake mwema ambao anaufanya.
Sahihi.
Mzee wetu Mzee Azim Dewji naye alichokifanya ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, na wadau wengine wote tutaendelea pale pale kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ili mambo yawe mazuri kwa Tanzania, tuwe na heshima kubwa Dar es Salaam, lakini tuwe na heshima kubwa Afrika Mashariki kwa ujumla wake. Asanteni sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwenye mechi iliyopita tuliwapatia milioni 20 za goli la mama, kwa sababu kwenye awamu hii kuna milioni 10 kwa kila goli. Lakini hii ni sehemu ya ahadi ya Mheshimiwa Rais. Hii ni ile ya kuchombeza ya kila mechi. Lakini ahadi ni kwamba wakiingia nusu 200, wakicheza fainali kucheza tu 500, wakiwa mabingwa bilioni 1. Hiyo ndio ahadi ya mama. Wakiingia bilioni 1. Sasa leo wana goli moja, kwa hiyo kuna shilingi milioni 10 za kutoka kwa mama. Lakini nataka kuambia kitu kimoja. Mnaiona hii kazi tunaifanya na mzee Azim Dewji, hii inachagizwa na matokeo yenu uwanjani.
Sahihi.
Na michuano hii inaendelea. Kwa hiyo mkiendelea kufanya, nyinyi msiangalie hela za mama. Si mnaona mama anaweka goli moja shilingi milioni 10. Mkuu wa mkoa akatoa ngapi? Kwa hiyo wadau wanaweza kutoa hela nyingi zaidi. Sawa jamani, naomba tutie juhudi uwanjani. Sawa? Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nikukabidhi fedha za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ni papo kwa papo. Hizi ni shilingi milioni 10.
Ana mbambamba.
Yeye hana mbambamba.
Haya, mimi naanza kuhesabu, mnisaidie jamani. Hela za mama ni nzito zaidi kuliko hela za kawaida hizi. Si mnajua haya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Jamaa zangu, na mimi naomba niseme kidogo. Nilikosa mechi ya kwanza, lakini nilikuwa nimeganda kwenye TV kama kitu gani, pamoja na uchovu wote niliokuwa nao. Nashukuru nimeweza kuhudhuria na nyinyi mechi hii na hamkudisappoint kusema kweli. Kwa tunastahili kushinda mechi nzima, lakini mpira ni mpira. Naona na mashabiki wakatusaidia mwisho hapa kutusukuma kuhakikisha tunashinda kweli. Kwa hiyo moja ambalo mimi nalisema ni asanteni sana.
Sisi tunafanya kila kitu ambacho Mheshimiwa Rais ametuelekeza kuhakikisha tunasimamia mazingira yanakuwa rafiki, lakini mwisho wa siku ni nyinyi ambao mnatupa matokeo pale uwanjani. Kwa hiyo kama kawaida, nyinyi fanyeni mambo yenu, ahadi zimeshatoka hapa. Na jambo moja jingine ambalo nataka kuahidi ni kwamba tutaendelea kutafuta hizi zawadi za kuwa motivate kila uchao. Mechi ujao mtaona tofauti inakuja, na mechi inayofuata mtaona tofauti, na hizi ahadi ambazo zimetoka kwa Mheshimiwa Rais zitatimia hali kadhalika. Tatengeneza mazingira mazuri zaidi, hata yale mambo mengine ambayo tumejadiliana yanafanyiwa kazi, na tutafika mahali kila mtu atakuwa na furaha tu moja kwa moja. Sawa jamani? Kwa hiyo najua hii ina motivate kwa namna moja ama nyingine, lakini na mimi naomba niwashukuru sana kwa mzigo mnaoupiga, mnatufurahisha. Naamini nchi nzima sasa hivi ina furaha kwa sababu hiyo. Asanteni sana, Mungu awabariki sana ndugu zangu.
Asante sana.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, Naibu Waziri, Mkuu wa Mkoa, Rais wa TFF na mzee wetu Azim Dewji. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye katujalia kuwa na furaha tangu tumeanza mpaka leo hii, lakini kubwa zaidi tunapenda kumshukuru mama kwa kuendelea kutuunga mkono, lakini pia na wadau wote ambao tumekuwa tuko pamoja na katika furaha hizi. Lakini kubwa zaidi kutoka kwa wachezaji tunawashukuru sana, na kitu ambacho tunaweza tukakisema kwamba mnatupa fedha na mnatuombea tuzichukue. Yaani mnakuja nazo na mnatuombea tuzichukue. Hicho ndio kitu kikubwa. Maana mngekuwa mnakuja nazo afu mnaondoka nazo ingekuwa kitu kibaya, lakini mnakuja nazo na mnatuombea tuzichukue.
Tunaomba mshukuru.
Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana, na kwa jitihada zetu na namna bora mnavyotunga mkono ni kwamba tuna kila sababu ya kuweza kushinda michezo iliyobaki na tuna kila sababu ya kuhakikisha kikombe hiki tunabaki nacho.
Ndio.
Kwa furaha hizi ambazo tuko nazo, basi Mwenyezi Mungu aendelee kutupa furaha hivi hivi ili tuendelee kupata ushindi zaidi inshallah.
Nipende kuwapongeza wapenzi wetu au Watanzania wote waliokuwa wanatusapoti, lakini ilikuwa ni mechi moja nzuri. Ilikuwa ni mechi ambayo Mauritania walikuwa wanacheza block yao ya nyuma, ilikuwa ni ngumu kwetu sisi kuweza kuwafungua, lakini tukajaribu kuhakikisha kwamba tunajaribu kuwafungua kadri ambavyo inawezekana, na walikuwa wanacheza mipira mirefu ambayo ilikuwa ni migumu kwetu sisi. Mipira yote ambayo tulikuwa tunashindana walikuwa wanapata wao, lakini tukajaribu sababu tumeenda tukarudi second tukajaribu kufanya mabadiliko na yamefanya kazi, tuliweza kuwa open. Dakika za mwisho tumepata goli, nafikiri ilikuwa ni matokeo sahihi kwetu sisi. Of course njia sahihi ya kutatua tatizo kwenye timu ni kurudi katika uwanja wa mazoezi, kuhakikisha kwamba mnatizama yale makosa yenu na mnajaribu kurekebisha. Of course kweli tuna matatizo ya kumalizia chance ambayo tunazipata, lakini mimi naona tuna progress. Sio mechi ngumu kama hii unapata 1-0, maana yake ni tumefit kitu, sio? Kwa hivyo tunarudi tena kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tunajaribu kutengeneza nafasi ambayo ndio kitu cha kwanza muhimu, lakini cha pili kuweza kuzitumia. So kama ambavyo nimesema mwanzo, timu ambayo inacheza watu sita au watano nyuma kidogo inakuwa ngumu, hata iweje inakuwa ni ngumu kwa sababu walikuwa hawaondoki kwenye zoni yao ya mwisho. Tunaendelea na nafikiri hizi mechi kila tukicheza tunazidi kuprogress, sio? So mechi kama hizi ngumu, nataka kufunga goli moja kupata pointi 3 and then kuangalia. Nafikiri tumefanya sawa, kupata pointi 3 ilikuwa ni muhimu kuliko hata average ya magoli. Kwa hivyo nafikiri malengo yetu ni kuhakikisha kufanya vizuri. Swala la pili, bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tuna push kadri ambavyo inawezekana. Tuna mission tumesema tangu mapema kuhakikisha tunaenda mbali katika mashindano, na niwapongeze wachezaji, wanafanya kazi nzuri, sio wanapigana kuhakikisha kile ambacho tunawafahamisha na kielewa, na naamini kwamba kila tukicheza hizi mechi tutakuwa vizuri zaidi.
Kikubwa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kupata matokeo katika mchezo wetu wa pili ni muhimu kwa sababu taifa zima linatuangalia sisi na linatutegemea. Kupata nafasi yote ni katika hali ya mchezo, kwa sababu hii ni timu ya taifa, kila mtu anaweza akacheza. Kwa anapopata nafasi mtu mwingine lazima umheshimu, umpe heshima yake. Kwa anaweza kaa na mimi siku moja nikapata nafasi nikafanya vizuri hivyo. Mashindano magumu, angalia kama leo mechi imekuwa ngumu, tunakuja kumaliza tunapata goli dakika za mwishoni kabisa. Kwa hiyo ni mashindano magumu ambayo Watanzania wanatakiwa watuombee. Sisi tunaendelea kupambana.
Nafasi ipo bora kwa sababu tumeanza kwa kufanya vizuri katika michezo yetu miwili. Kubwa ni kwenda kuiangalia michezo inayokuja mbeleni tuweze kufanya vizuri, kuweza kumaliza mechi vizuri za Nadhani kutokana na wapinzani ambao wamekuja walijipanga vizuri na mbinu zao zilikuwa bora, lakini sisi tuwapongeze pia walimu wetu baada ya kuona hilo na baadhi ya vitu ambavyo waliweza kutuelekeza na tukaweza kupusha mpaka dakika ya mwisho na kuweza kupata matokeo mazuri.
Tunaona mchezo wa kwanza alifunga beki, Lakini mchezo wa pili amefunga beki pia. Tutegemee mchezo wa tatu kumuona Job kwenye nyavu.
Lolote linaweza kutokea kwa sababu hata hao mabeki imetokea nafasi, ndio maana ameweza kuzitumia, na yote kwa sababu tunafanya training nzuri ambayo inatuweza kutufanya mashindano magumu, lakini mashindano makubwa ambayo kila mchezaji ana nafasi ya kujitambua.